Taarifa kemkem kwa kujiunga na Siri za Bongo. Subscribe, lakini pia weka notification on ili uweze kupata taarifa pale video zinapowekwa.
Mambo vipi ndugu mtazamaji wa Jiachie TV, ni hapa hapa ambapo unapata vitu vyote kwa sababu ni sehemu moja tu ambapo tunakuwa tunajiachia, tunafanya mambo yetu kwa uhuru. Yes, ni takriban miezi sio chini ya 6 au 7 tangu Tundu Lissu apigwe risasi iliyotokea huko Dodoma, lakini ni amepost kwenye akaunti yake ya Instagram akizungumza kwamba, akisema habari za leo popote mlipo wapendwa wangu, napenda kuwajulisha kwamba ndani ya nusu saa ijayo ninaingia kwenye operation nyingine tena. Kama nilivyowataarifu siku za nyuma, mguu wa kulia bado una shida kutokana na risasi nyingi zilizopigwa na watu wasiojulikana. Operation ya leo ni sehemu ya tiba ya mguu huo. Napenda wote mfahamu kwamba niko kwenye mikono salama. Mungu wetu amekuwa mwema sana kwangu tangu tarehe 7 Septemba ya mwaka jana, na hii pia itapita. Na hili pia litapita. Yes, ni hivyo alivyoweza kuandika kwenye akaunti yake ya Instagram Tundu Lissu. Kwa hiyo ameweza kusema anaendelea vizuri. Kwanza ukiangalia kwenye post zake za nyuma anaendelea vizuri, anamshukuru Mungu, ishaingia kwenye operation. Tumuombee ndugu yetu Tundu Lissu, tumuombee aweze kurudi katika hali yake ya kawaida, arejee, aweze kusimama, aweze kufanya mambo yake mengine kawaida, awe mzima. Yes, kama una upendo na yeye, una upendo na yeye wa damu wa dhati kabisa, basi endelea kumwombea Tundu Lissu aweze kurejea katika hali yake ya kawaida. Ni mimi mtangazaji wako hapa hapa, jina langu halijulikani. Yes, jina langu halijulikani. Yes, ni kutoka hapa hapa Jiachie TV. Endelea kupata mambo mengi kwa sababu ni sehemu moja tu ambapo tunakuwa tunajiachia. Asante.